Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, Reverend Father John Ndegwa, ladies and gentlemen, aliweza kuzikwa tarehe 22 on Thursday huko maeneo ya Nyahururu, Nyandarua County, mahali panaitwa Oljororok. Unaona huyu father, ladies and gentlemen, kumbuka aliweza kuuliwa na akaweza kutupwa kando ya barabara maeneo ya wapi? Ya huko hivyo Nakuru. Unaona mahali panaitwa Kikopey. Lakini sasa baada ya huyu father kuuliwa, ladies and gentlemen, tuliweza kuona media iliweza kukuja, ilienda mpaka mahali pale ambapo ati aliweza kuuliwa na wakaweza kuhoji pale jamaa ambaye alikuwa aonekani sura, akasema yeye ndio alipata father akiwa amekalia mawe, akiwa na mawazo, unaona. Na yani alisimamisha huyo jamaa akamwambia, tafadhali please, na kuomba unaweza nipeleka hospitalini, sisikii vizuri. Naye huyo jamaa sasa mwenye alikuwa anaujiwa akapeleka huyo father hadi kwa hospitali, na alipofika hospitali ati sasa alikufia huko, unaona. Sasa hii ripoti yenye iliweza sasa kuletwa ni tofauti na ile ripoti yenye ilikuja ya kwanza, unaona, ya kusema ya kwamba alipatikana akiwa ameuliwa, mwili wake imepigwa pigwa, imenyongwa, mifupa zake zimeumizwa vibaya sana, na baada ya kuuliwa akakuja kutupwa kando ya barabara, sijui kama mnanipata, 50 meters kutoka mahali ambapo anafanyia kazi. Hiyo ndio ripoti iliweza kukuja mara ya kwanza, na sasa inasemekana tena ati hakukufa mahali pale, ni mtu alimpata akiwa amekalia mawe ajisikii vizuri, akampeleka hospitali, huko ndiko na ambako sasa alikufa akitibiwa, unaona. Sasa tena pia kuna tena scenario nyingine tena imeweza kujitokeza tena, inasema huyu father Reverend, ladies and gentlemen, aliuawa na watu wa kanisa yake baada ya Rigathi Gachagua kukuja na ule senator wa Nyandarua, unaona, wakati walikuja sasa kuchangisha pesa kwa kanisa, wakati walikuwa na harambee kwa hiyo kanisa, wanasema ati Gachagua alitoa 4 million, lakini huyo father alikuwa anafaa kugawana na watu, lakini huyo father akajifanya mjanja, akaficha sijui milioni 2, unaona, jambo ambalo liliweza kuleta shida mpaka sasa wenye alikuwa anafaa kugawia pesa wakakasirika, mpaka wakafanya nini? Wakamtafutia wauaji wamuue, unaona. So ati inasemekana hiyo ni inside job, unaona. Na sisi tunajua vizuri kabisa kabisa, sisi kama wambea na pia wananchi tunajua the reason why huyu father aliuliwa ni kwa sababu alialika Rigathi Gachagua kwa hiyo kanisa, akakuja kuchafulia President Ruto jina, unaona. Yeye akajitwekea yani upendo, yani akapendwa na Ruto akachukiwa, unaona, kitu ambacho President Ruto huwa hapendi, unaona. Na hicho ndicho sababu ilisababisha huyo jamaa kuweza kufanya nini? Kuweza kuuawa, unaona. So sisi tunashangaa sana ni nini kinaendelea nchini Kenya, unaona. Yani hata ukiangalia mapriest wa hiyo kanisa ya Katoliki kutoka kila kona ya Kenya waliambia Rigathi Gachagua, tunajua ulipenda huyu reverend, najua the reason why ulikuja kuhudhuria hiyo mchango ya nini ya harambee ni kwa sababu ulikuwa unamtambua, lakini tunakuomba President nani, tunakuomba Vice President, the retired, the impeached one, please usikuje kwa matanga, usikuje kwa matanga, kwa sababu Ruto alikuwa anangojea Gachagua akuje kwa hiyo matanga aweze kutuma tena goons waende kuvuruga. So inasemekana tena wafuasi wa hiyo kanisa ya Katoliki waliambia senator, tafadhali ambia Gachagua asikuje, tunataka tuzike huyu mtu wetu vizuri bila drama, unaona, kwa sababu aliuliwa vibaya na tena tuwezi tukataka tena azikwe vibaya, unaona. So ikabidi hata kama Gachagua alikuwa anapenda aje huyo Mr. John, ilibidi tu aboycott hiyo burial, kwa sababu ingekuwa vizuri kama angekuja kujifanyia kampeni kwa hiyo mazishi, lakini ilibidi tu asikuje kwa sababu Alikuwa amengojewa hivi, alikuwa amengojewa hivi. Unaona, hapo mtu hata angekufa kwa sababu wale watu wenye waliattend hiyo burial walikuwa wengi sana, walikuwa wengi sana. Na kama kawaida Gachagua angekuja pale angesema ameuliwa kwa sababu tu alituhost. Angesema maneno machafu kuhusu President Ruto. Unaona? So wakamwambia tafadhali, because of that tunajua wewe ni target na utatuharibia mkutano wetu, utatuharibia burial yetu. Sisi tumeamua kumzika bila siasa, na kwa hiyo matanga hakuna siasa ilipigwa, walimzika tu polepole na hakukuwa na fujo. As long as matanga yenyu hamtaleta siasa, watu wenye wanapinga president mutazika mtu wenyu vizuri sana. So hiyo matanga guys iliweza kufanyika na baada ya kufanyika, ladies and gentlemen, mliweza kuona jana kuliweza kukua na maandamano kubwa sana maeneo ya Kakamega, unaona, baina ya Cleophas Malala, Rigathi Gachagua pamoja na huyu senator wa Nyahururu, ladies and gentlemen. Huyu senator wa Nyahururu kwa jina John Methu, huyu mwenye ako na mandevu mingi kama simba, ladies and gentlemen, walikuwa wamehost mkutano kubwa sana maeneo ya Kakamega. Yaani Cleophas Malala walikuwa wameenda, ladies and gentlemen, kuelezea watu kuhusu hiyo chama yao mpya, hiyo chama yenye na ambayo inafaa kulaunchiwa tarehe 4, ladies and gentlemen. Hii chama ni kubwa, na yale mapokezi walipokelewa nayo huko Kakamega, ladies and gentlemen, ilisababisha polisi waanze kutupa tear gas wakitawanyisha watu. Watu wamesema ya kwamba President Ruto lazima akuwe one term president. There is no way president ataingia kwa kiti appoint macabinets wake, wengine wamepewa kiti lakini nguvu hawana. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Ukiangalia mtu kama Attorney General, Attorney General, ladies and gentlemen, ni mtu mwenye na ambaye uanga ana hold ile seal ambayo uanga inafanya nchi kustamp zile matenda kubwa kubwa kutoka nchi ya ng'ambo. Hiyo seal uanga inahifadhiwa na attorney, lakini unasikia attorney baada ya kupewa hiyo kiti alinyang'anywa hiyo seal. So hizo contract zenye na ambazo zimekuwa zikisainiwa nchini Kenya, ladies and gentlemen, ni contract ambazo zimekuwa zikisainiwa na Ruto wala sio Attorney General, kinyume na sheria. Hii maneno, my friend, imeleta shida sana, imeleta shida sana. Nimeona Cleophas Malala huko Kakamega ameleta shida, ameleta shida kweli kweli. Ameambia Wakenya ya kwamba aliona hata wakati hizi nyumba za affordable houses zilikuwa zinalaunchiwa, watu baada ya kupewa nyumba, nyumba zirudi zikafungwa, unaona watu wakafukuzwa. Imagine kwa hiyo nyumba mtu mmoja ndiye alilala after watu kupewa ufunguo. Tangu lini mtu mwenye ametoka Kibera amepewa nyumba na anakosa kulala kwa hiyo nyumba? Mulisikia wapi? Mulisikia wapi, ladies and gentlemen?
Hii seal, the government seal ambaye hao wabunge wanaongelea sasa hivi, sio ati hiyo government seal ilichukuliwa ikapelekwa kwa ofisi ya head of public service. La, hiyo government seal walingoja Attorney General ametoka kwa ofisi, wakaenda usiku, wakafungua, wakabeba seal ya government. Yani wanajiibia hata hao wenyewe, ati serikali inaibia serikali. Hiyo seal sio Attorney General alibeba akapeleka kule, waliiba usiku kwa ofisi ya Attorney General. What kind of a government is this? Na kazi ya hiyo seal ni kuweka muhuri any agreement. Na mimi naunga mkono Mheshimiwa Mkunji kwa ile maneno umesema, enda bungeni, tunataka tujue hiyo seal imeweka rubber stamp mambo magani. Lakini mimi tayari nishaambiwa zile deals ambazo zimewekwa. Mumeona nyumba yetu, heritage yetu ya Bomas of Kenya, mnaijua? Sasa hivi wameshauzia Mtaki, amebomoa Bomas of Kenya yote, anajenga hoteli pale. Sasa hivi pita pale Lang'ata Road, 30,000 acres of Masai Mara Imechukuliwa, wameweka muhuri, mnajua ule mtu ambaye amechukua hizo shamba. Mkiona Ngong Forest wamekata miti yote, wamechukua karibu eka 30 hapo Ngong Forest, wanajenga hoteli ya kifahari, na mnajua mwenye hiyo hoteli. Juzi tulifanya maandamano, vijana wetu wakafa kwa sababu walikuwa wanataka kuuza ile airport. Rais akasema kwamba sawa, ameacha hata peana hiyo airport kwa Adani. Lakini ile kitu ambaye imefanyika, wameenda huko Dubai, wakachukua huyo huyo Muhindi akaenda akarejista kampuni kule Dubai. Sasa hivi nasikia next month wanaenda kupeana at airport yetu kwa mtu wa Dubai. Huyo sio mtu wa Dubai, huyo ni Adani. Na ndio maana walikuwa wanachukua hiyo seal. They are selling our country. Ukienda kule Western Region na Nyanza, last week mumeona wameuza viwanda zote za sukari. Nzoia Sugar Company imepeanwa kwa Muhindi. Mumias Sugar Factory imepeanwa kwa Muhindi. Muhoroni, Chemelil, Miwani, hatuna kiwanda hata moja imebaki kwa serikali. Na mnataka tunyamaze. Na wanapeana hizi vitu kwa miaka 30, 30 years.
Na ndio kwa maana unasikia Cleophas Malala wakiwa na Rigathi Gachagua wamepinga President Ruto kabisa, wamtaki kabisa, wanasema akwende, hawataki kumuona. The reason why hawataki kumuona, ladies and gentlemen, ni kwa sababu huyu mtu ni mwizi, huyu mtu ni mkora, aliwatapeli akawafuta kazi na wao ndio walimsaidia kupata hii kiti, unaona. So mimi kama Jackson naweza tu nikawaambia ya kwamba President Ruto kweli anatengeneza nyumba, lakini ile mbinu anatengeneza nayo hizo nyumba, ladies and gentlemen, ndio mbaya. Ukiangalia Kenya, mtu yoyote mwenye ako na payslip anakatangwa house levy. House levy pesa ambazo zinasemekana ati zinaenda kutengeneza nyumba ambazo mtu yoyote Kenya atapewa, lakini unaona hizo pesa watu wanapokatwa ati zitapewa maskini wenye wanaishi kwa ghetto, kitu ambacho kinashangaza. Wale watu wenye wanakatwa hizi pesa ndio wanafaa kupewa hizo nyumba, lakini sasa unaona nyumba zenye zinatengenezwa zinafaa kupewa watu wa ghetto. So Wakenya wanashindwa. Yes, hatukatai, ni vizuri kumaliza slums, lakini hizi nyumba, ile mbinu unapeana nazo ndio mbaya, kwa sababu kama wewe unakata watu pesa utengeneze nazo nyumba upatie maskini, how comes tena after kutengeneza hizo nyumba unauzia tena maskini? Imagine mtu anatoa 90,000, 100,000 yapate nyumba. Unaona, huyu ni maskini. Kumbuka huyu ni mtu anaishi Kibera, huyu ni mtu anaishi kwa slums. Analipa nyumba shilingi 300, shilingi 400, na hata hiyo nyumba utakuta hata mwaka mzima hajailipa. Unaona, kwa sababu ananga pesa. Alafu wewe umeenda umebomoa hiyo nyumba, umeweka pale nyumba ya mawe, unamwambia atoe 60,000, 100,000, unaona, na kila mwezi akuwa analipa 3,000. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Lakini kama angechukua wale maskini awaweke pale, waanze watafute njia nyingine vile ambavyo watalipa, unaona. Lakini sasa shida ni wale watu wenye tena wanapata hizo nyumba tena ni watu wenye wanazinunua. Lazima ununue hizo nyumba, na ni nyumba ambazo zinafanyiwa advertisement na content creators. So ukiangalia my friend, unaona hii ni biashara, Wakenya wanaibiwa na Malala wakiwa na Rigathi Gachagua, hiyo ndio kampeni yao. Lakini mimi naona Ruto ndio amesababisha Rigathi Gachagua wakiwa na Rigathi Gachagua waende against yeye, kwa sababu aliwafuta kazi na wao wameamua kufight back. Unaona, wameamua kumuonyesha ya kwamba tutakufanya ulose kiti. Lakini ukiangalia, mimi sioni kama Malala na Rigathi Gachagua wakipewa kiti watarule vizuri. Unaona, hii tu ni vita ya fahari wawili ama watatu wanapigana, na nyasi ni sisi, sisi ndio tunaumia. Unaona, kwa sababu ukiangalia hata uongozi wa Rigathi Gachagua wakiwa na hawa kina Cleophas Malala si ati ni mzuri, lakini unaona lengo yao tu ni watoe Ruto kwa madaraka, wamuonyeshe ya kwamba ulidhani ya kwamba sisi hatukuwa watu wa maana, we want to show you ya kwamba sisi ni watu wa maana. Unaona, so hiyo ni revenge tu hao watu wanafanya, lakini ukiangalia hakuna kitu cha maana chenye wanaweza tufanyia cha maana. Unaona, so guys, ni uchungu sana ladies and gentlemen, wakati mama ya huyu Reverend Father mwenye na ambaye aliweza kuzikwa, mama kwa jina Sarah Wambui, ladies and gentlemen, aliweza kulia sana na akaweza kuachia Mungu, akasema wale watu wenye waliniulia mtoto wangu, kijana yangu, mtoto mwenye alikuwa ananitekia care, wakamuua kwa sababu tu ya tamaa zao. Mungu, nimekuachia hao watu. Unaona, ilikuwa ni uchungu sana. Yani my friend, hiyo matanga, hiyo mazishi ilikuwa one of the best. Yani my friend, ukiangalia ilikuwa imetulia. Unaona? So guys, ni uchungu sana. Wale watu wenye mna vote, please vote wisely, mkijuanga ya kwamba Kenya si mahali pazuri. Au vipi guys? Please tukutane hapo kwa comment section, mniambie maoni yenu ni gani. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.